Katibu.
Maswali kwa Waziri Mkuu.
Maswali kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Waheshimiwa Bunge, sasa nimwite Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa ajili ya kujibu maswali kutoka kwa wabunge. Tutaanza na Mheshimiwa Profesa Patrick Alois Ndakidemi, mbunge wa Moshi Vijijini.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kumuuliza Waziri Mkuu swali langu. Mheshimiwa Spika, kwenye mipango ya kuboresha uchumi wa nchi yetu na kuongeza pato la taifa letu, serikali yetu imekuwa na mikakati ya kuboresha sera katika maeneo mbalimbali ili kuvutia wawekezaji wa ndani na wa nje. Sekta ambazo zimevutia sana wawekezaji ni sekta za viwanda na biashara, madini, utalii na kilimo. Je, serikali ina mikakati gani ya kuboresha sera au kurekebisha hizi sera ili zitoe upendeleo maalum kwa wawekezaji wa ndani wazawa ili waweze kushiriki kikamilifu kwenye kujenga uchumi endelevu wa nchi yetu? Nashukuru sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwanza kabla sijaanza kujibu swali la Mheshimiwa Profesa, naomba nimpongeze sana Mheshimiwa Hamis, mbunge wa Kwahani maarufu Mheshimiwa Pele, kwa kuchaguliwa kwa kura nyingi na leo umeapa, na mimi nataka kukaribishe kwenye bunge letu. Sisi wabunge wote wa bunge hili tutakupa ushirikiano wa hali ya juu. Mheshimiwa Spika, sasa nianze kujibu swali la Mheshimiwa Profesa Ndemi Kedi Demi Ndakidemi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza nikubaliane naye kwamba serikali yetu imefanikiwa kuhamasisha uwekezaji na wawekezaji wengi wamejitokeza, na kwenye maeneo aliyoyataja Mheshimiwa mbunge ni kweli tumewekeza kwa kiasi kikubwa na tumeanza kuona pia faida yake kwenye madini, kilimo, mifugo, uvuvi na sekta nyingine. Mheshimiwa Spika, serikali yetu inayo sera na sheria ambazo zinawapa fursa wa Tanzania kuingia kwenye uwekezaji na kupata mapato yanayosaidia pia kuchangia kwenye pato letu la taifa. Tunacho chombo cha uwekezaji nchini TIC ambacho kinapokea wawekezaji na kuratibu shughuli zao na kuwapeleka kwenye maeneo wanayohitaji kuwekeza. Lakini pia tuna ile kamati ya kitaifa ambayo Waziri Mkuu ndio mwenyekiti wa kamati ya uwekezaji kitaifa ambayo inasimamia pia na utekelezaji wa hii sera. Moja kati ya mkakati wa kuwawezesha Watanzania kuingia kwenye uwekezaji na kupata tija ni pale ambako hii taasisi yetu ya TIC tumetunga sheria inayoiongoza TIC kutengeneza mazingira yanayowezesha Mtanzania kupata fursa ya kuwekeza pale ambako kuna makampuni kutoka nje na kuyataka yaingie ubia na Watanzania kama wawekezaji wenza. Hii inatoa nafasi pia kwa Watanzania kuwekeza, lakini kupata uzoefu wa uwekezaji na kupata faida na kuchangia kwenye pato letu. Lakini kama vile haitoshi, kupitia vikao vyetu vya kamati ya uwekezaji vya kitaifa, iko sheria ambayo tumeisimamia na inayotoa nafasi kwa Mtanzania kupata fursa ya kuwekeza na kujijengea uchumi yeye mwenyewe, lakini pia hata kitaifa tunanufaika nayo. Ni pale ambako Mtanzania amewekeza na anahitaji kupata cheti cha kivutio ambako anapata unafuu Katika maeneo mbalimbali ikiwemo na kodi, Mtanzania anaweza kuwekeza mtaji wasiopungua mtaji wa chini ukilinganisha na mtu kutoka nje. Watu wa nje wanatakiwa kuwa na dola 100,000, lakini pia Watanzania dola 59,000. Hizi ni sheria ambayo inampa unafuu Mtanzania kuingia kwenye uwekezaji na kupata cheti cha vivutio. Lakini sio cheti cha uvutio peke yake, lakini kuna ile cheti cha kuna cheti kile cha mwekezaji mahiri. Ili uweze kuwa mwekezaji mahiri, uwe mtaji wa kuwekeza kuwa mwekezaji mahiri, nao pia tumeweka unafuu kwa Mtanzania. Kuna dola milioni 20 kwa Mtanzania, lakini watu wa nje dola milioni 50. Sasa utaona watu wa nje wana mtaji mkubwa zaidi kuliko Watanzania. Hii yote ni kutoa nafasi kwa Watanzania kuingia kwenye uwekezaji. Kwa hiyo sera zetu zinatupeleka kutoa nafuu kwa Watanzania kuingia kwenye uwekezaji, na tunaendelea kufanya maboresho ya uwekezaji huu ili pia Watanzania waweze kupata nafasi ya kuwekeza. Si hilo tu, Mheshimiwa Spika, tuna hii sera yetu ambayo tumeitengeneza na sheria ya local content kwa miradi mikubwa ambayo inatekelezwa kama vile mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere, lakini reli yetu, daraja kama lile Busisi, hata ujenzi wa meli na miradi mikubwa ya kimkakati. Miradi hii mikubwa yote tumeweka sheria inayobana wawekezaji kutoka nje kutengeneza fursa za Watanzania kushiriki kwenye ujenzi na wao pia kupata fedha. Kwa hiyo utaona mradi kama reli, Watanzania wengi wameingia huko wakiwa mafundi, lakini pia Watanzania wamekuwa wakipeleka vifaa mbalimbali na wengine wameshiriki kwenye masuala ya ujenzi wa aina fulani ya mahitaji kwenye mradi wenyewe. Hii ni local content ambayo inawasaidia pia Watanzania kushiriki, na baada ya mradi huu tunaweza kupata mafundi wetu ndani ya nchi wakajenga miradi ya aina hii. Hii ni sera ambayo inawapelekea Watanzania kupata nafuu, kupata pia uwezo wa kushiriki kwenye uwekezaji na kukua. Kwa hiyo serikali yetu itaendelea kuwajenga Watanzania na kuwajengea mazingira wezeshi yatakayowezesha wao kuwa wawekezaji mahiri wakiwa hapa ndani ya nchi. Asante sana.